Waambie, waambie kabisa kabisa kabisa,
Mekwisha, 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 mekwisha. Leo hata nikipaka borderline nikipita napendeza tu, lakini wewe bado na michubuko yako, ngozi imekunyamaa kama kizee.
ndio bado nakuwa kama ya nguruwe.
Ukimuuliza huyu ni wa miaka mingapi? Kazaliwa 2001, kazaliwa 2004.
Waambie,
Bibi hivi. Kwa sababu gani? Shetani ameshaharibu, shaharibu, shaharibu.
waambie, ndio, waambie, ndio anatupendezesha, tunalinga, ndio, ndio, ndio,
Lakini niko ndani ya Yesu, hata nikipaka baby care bado nakuwa care, ninazidi kung'aa, nina shine, nina shine, ninang'aa kwa sababu ya Kristo.
ndio, kwa sura ya asili tunapendeza, ndio nyakati zile, ndio, ndio, tunatembea, ndio, ndio,
Haleluya! Kwa sura ya asili yenyewe tunapendeza tu, tupo tu, tupo tu, tunatembea na Yesu wetu. Yaani ndio sio miendo ile ya zamani. Wengine kutaka binti kamejibaki na kujibinua makalio itu kaonekane.
ndio.
Soboto. Haleluya.
Amen, amen, amen.
Haleluya. Haleluya. Badilikeni ndugu zetu, dada zangu, na waita kwa Yesu ili mpate badiliko.
Ndio, ndio,
Badilike. Cheni dunia hii.
inapita na mambo yake yote.
Dunia inapita. Inapita.
Ndio,
Huyo unayemwamini huyo kashakudanganya.
ndio, ndio,
Ameshakudanganya.
ndio,
Umeshaishiwa kupigwa.
ndio.
Utalia sana na utapata tabu sana.
Waambie, waambie ukweli,
Bado umeng'ang'ana kuta ni mtu limeweka minywele ya bandia.
waambie, waambie,
Tazani chini, domo umepaka malipustiki, haufai.
ndio,
Fasheni sijui za wapi hizo.
Waambie.
Tazani nyinyi ni wa wapi, wahubiri wa wapi? Nakuta nyinyi ni wahubiri wa wapi? Mnahubiri habari ya kizamani zamani ndio hizo.
Wakisema hivi, Mungu angalie, angalie, angalie mwili,
Wengine wanasema Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia moyo.
angalie mwili, ndio,
Mungu wa kanisa lako huyo. Anasema naangalia moyo, angalia mwilini. Nikwambie, kimjazacho mtu ndicho kimtokacho.
Ndio, ndio,
Tunayoyaona mwilini ndiyo yanayotoka rohoni.
ndio, ndio.
Kama we mwilini upo hivi, rohoni unawaza nini?
Waambie wajue,
Rohoni unawaza nini?
maovu tu, mabaya tu, dhambi tu,
Rohoni unawaza nini? Rohoni unawaza nini? Apandacho mtu ndicho avunacho.
ndio.
Huwezi kuwaza mema ukiwa mbaya.
Waambie,
Mioyo ya wanadamu inawaza mabaya, imechafuka.
waambie, imeharibika,
Dunia inawaya waya kama machera.
imelewalewa,
Watu dunia imelewalewa.
ndio.
Watu wameliacha kusudi la Bwana, wamemkimbilia shetani, wamekubali kuishi maisha ya shetani na kumtumikia shetani.
Waambie, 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 waambie,
Ndio maana magonjwa kila namna yapo leo.
waambie, ndio,
Ndio unakuta leo mama anaumwa ovyo ovyo kwa sababu umeyakumbatia mambo mengi sana.
waambie, waambie,
Fashion fulani tayari,
nguo fulani,
tayari, mtindo fulani tayari,
viatu fulani tayari,
mambo ya urembo umeparamia.
ndio,
Ndio maana unakuta magonjwa mengi, mengine ni malango ya kuzimu, kumbatia mahereni.
ndio, ndio.
Wengine wanasema mimi nimeokoka na mpenda Yesu Kristo, wingi huo. Nywele zako alizokumba Mungu ziko wapi? Ziko wapi? Alafu anasema hapana.
Hana
Wengine wanasema ukiwaambia Paulo amesema hivi, anasema huo waraka Paulo aliandika kwa Wakorinto.
aliwaambia Wakorinto,
Aliwaambia Wakorinto, wewe ni mpinga Kristo.
acha visingizio,
Nikikuona mlokole wa aina hiyo na kuita wewe ni mpinga Kristo.
ndio, waambie
Wewe ni wa shetani.
kabisa kabisa kabisa, wale wa shetani,
Wewe ni wa shetani. Wewe ni wa shetani. Ni mmoja ya mpinga Kristo.
ndio, ndio,
Ni mmoja mpinga Kristo, kwa sababu kinyume na neno lake.
ndio, ndio, ndio,
Wanaomcha Mungu hawaishi kinyume na neno lake.
ndio, ndio,
Wanaompenda Bwana wameishika Biblia, wameishika neno, wamelishika neno na wanaliishi na kulitumaini.
ndio, ndio, na kuitumaini,
Amwaminie yeye ana uzima wa milele.
ndiye, ndiye,
Amwaminie yeye ataokoka, ataokolewa na Mambo ya dunia.
ndio, ambie, ndio, ndio, Ndio.
Kila mwaminie Yesu
Ndio. Lazima aache uovu.
Acha uovu.
Ndio, waambie.
Nasema mimi nimeokoka lakini taacha kidogo kidogo. Wewe
Waambie.
Miezi 6 kanisa, naacha kidogo kidogo, naacha kidogo kidogo.
Ndio kwanza naongeza.
Kwa nini barabarani unapovuka usivuke kidogo kidogo?
Ndio kwanza naongeza.
Unapovuka pale barabara ya lami, unavuka kwa spidi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu unaogopa kugongwa. Kwa nini na hapo kwa Yesu usiache mazima?
Waambie.
Wewe mfungo upo gerezani, unamwambia polisi naacha bangi kidogo kidogo. Lazima uwezi. Kija kwa Yesu ndio unasingizia naacha kidogo kidogo. Wewe badilika.
Waambie.
Geuka.
Kuanzia leo
Vijana mmeharibikiwa.
Waambie.
Wanadamu wameharibikiwa.
Waambie.
Na wengine walikuwa wanatucheka sisi. Wakasema warokole ni wajinga.
Ndio.
Utakuta unaanza kuomba na kuimba ovyo ovyo.
Ndio.
Na kushangilia.
Ndio.
Kaona hawa watu sawa. Nao nikaona nawe kumbe ni wajinga vile vile.
Ndio.
Ukiwaona kwenye vibanda vyao vya mipira, shangaa tu.
Nao wanashangilia.
Hey, hey, go! Hey, wanainuka. Wewe sasa kati yangu mimi ninayemshangilia Yesu na wewe unayemshangilia Mayele akifunga goli, nani bora?
Ndio. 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 Bora ni wewe.
Nani bora?
Bora ni wewe.
Na wengine wakishafunga tu, wakishapiga mipira, kishaisha tu mpira, unakuta anatamani yani ile bado mpira umeisha, anakuta pale angepiga kichwa,
angefunga.
Unakuta anaenda anaruka naye kichwa.
Ndio.
Amekosa.
Anaruka na mikono.
Kuzimu.
Anacheza.
Utaenda kushangilia kuzimu.
Waambie.
Utaenda kushangilia kuzimu.
Ndio.
Mwenyewe ndio nilikuwa hivyo. Nikushuhudie kidogo. Nilikuwa naipenda sana Yanga.
Waambie.
Kidogo Yanga, lakini Kristo alipoingia ndani yangu, nilipojua mpira sio wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Na chanzo chake umetoka kuzimu.
Ndio.
Eti nimwache Bwana nikautumikie. Nikautumikie.
Ndio.
Na neno la Mungu linasema usiwe na miungu mingine.
Waambie. Ndio.
Katika kitabu cha Kutoka sura 20.
Ndio.
Usiwe na miungu mingine.
Waambie.
Usiwe na miungu mingine.
Ndio.
Nikaona mpira nawe ni Mungu.
Ndio.
Hebu niachane nao.
Ndio.
Hebu niachane nao.
Ndio.
Wana wa Mungu hatutaki kuishika.
Ndio.
Wana wa Mungu hatutaki kuifanya.
Ndio.
Unakuta ndo hao wanaojiita wameokoka.
Ndio. Ndio.
Nasema sisi kokoka dini yetu, kokoka dini yetu, nani makanisani?
Ndio.
Simba na Yanga.
Ndio.
Ya Sadaka.
Sadaka. Sadaka Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Ndio.
Na kule nilikotoka mimi ni kwamba unakuta wengine mpaka sio Simba na Yanga tu.
Ndio.
Kuna mpaka Manchester, mpaka Man City tena na United, kuna Liverpool, kuna Barcelona, kuna Real Madrid, kuna wale wa South Africa Bafana Bafana wapo kule na wanapiga sera zao.
Mpaka Ulaya, Ndio.
Jumuiya ya Bafana Bafana inapambana na Taifa Stars Tanzania. Hekalu la Mungu.
Ni hatari sana.
Biblia inasema nyumba ya baba yangu meifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Ndio. Ndio.
Meliharibu kanisa kwa sehemu ya kupigia pesa na michango.
Ndio. Ndio.
Unakuta leo Yanga kashinda hivi, kapata milioni 10 au milioni 5.
Ndio.
Kanisa letu wengine unakuta naumini wengine maisha yao ni ya chini, wanawapa bahasha tu.
Waambie. Ndio.
Usipotoa hauzikwi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nimeshuhudia, yani nayoongea ninayo hakika nayo, na kwanza nimeyaona.
Tulifanya. Ndio.
Unakuta Na yapo.
Na yapo. Ndio.
Unakuta anasema mtu asipomaliza madeni maiti wanazuia tu.
Ndio. Hakuna kusalisha.
Hakuna misa, hakuna kuzika.
Ndio.
Toa pesa. Haleluya.
Amen.
Ndio hapo, yani watu ukitishia kwenye kufa tu, hapa ndo watu wanauoga.
Ndio, wana hofu sana.
Wanauoga.
Wanauoga sana.
Wanamwachaga, mimi nitazika wapi? Nikwambie, hili ni mwili tu hili.
Hili ni mwili.
Ni mwili, naona ukilipiga lito wengine na wanakufa kwenye maji wapi?
Mavumbi tu.
Huyu mavumbi atabaki kuwa hapa.
Huyu ni mavumbi tu. Ndio.
Hili ni udongo, hili itabaki kuwa dongo.
Waambie wajue. Ndio.
Natishika kwa sababu ya makaburi.
Hata ukitupa kwenye maji sawa.
Sawa tu.
Kwanza Yesu alizikwa kwenye makaburi yake.
Mimi ni
Alizikwa kwenye makaburi ya ndugu zake.
hapana.
Alizikwa peke yake.
Wenyewe wakaona tu jamaa asije akatunukia hapa.
Asije akatunukia hapa.
Hebu tukamweka kwenye kaburi.
Kwenye pango tena. Sio kwenye kaburi, kwenye pango.
Wenyewe mimi.
Au unataka kaburi.
Haleluya.
Unathamini sana mauti kuliko uzima wako.
Wewe niwaambia Yesu alileta uzima, hakuleta mauti.
Ndio. Ndio.
Ndio maana anasema ya kwamba nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi.
Ndio.
Yaani tafasiri yake, ukimpokea sasa kuna kuishi mbinguni.
Ndio. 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 Milele.
Sio ya kwenu hivi. Yaani ndio maana kanisa lenu unakuwa kanisa imeshajua sisi wakufa. Ndio maana wanajua tu kwamba Baba Bwana tutakuwekea misa.
Ndio.
Wanajua tu wanaenda kuzimu.
Ndio.
Alafu anakudanganya misa. Nikwambie ndugu yangu, hela hiyo bora ugawane na watoto wako kabisa kuliko kumpa yule wa kuvaa kanzu.
Ndio. Waambie.
Na hilo unakuta wengine misa 50,000 50.
Ndio.
Bila 50,000 huwezi kuombewa misa. Misa ya tunakuja tunamwombea baba yetu. Una nini? Sio bure.
Ndio.
Misa ya wafu tunamwombea waliokufa.
Ndio.
Waliokufa na msaada gani?
Alafu mnatoa pesa.
Hao wengine wana imani zile, sema baba, wanaenda kwenye kaburi, baba, tazama mwanangu amemaliza chuo, amemaliza form 4, anaenda advance.
Matambiko.
We, mtu amekufa. Kwanza kama ukitaka kuamini hana msaada wowote, kwanza kumzika ulimzika wewe. Hapo unaenda kumuomba. Chana na imani hizo.
Alafu alikuwa maskini.
Naenda kumuomba eti msaidie. We, simpe laana mtoto wako. Kama una tabia acha.
Ndio. Waambie.
Kama ulifanyiwa hivyo, tubu. Eti mwanangu apate wani.
Ndio.
Mtihani wa taifa unakuja. Hasa ndo miezi kama hii inakaribia karibia na mitihani ya taifa form 2 na form 4.
Ndio. Form 2 na form 4.
Ndio unakuta au darasa la saba unakuta baba muangalie, muangalie nani mtu mwenyewe ulimbeba wewe kwenda kumzika.
Makaburini unaona wengi sana. Alafu maskini.
Nini? Watu hamna akili. Ndio maana wanasema sanamu zao zina masikio hazisikii, zina macho hazioni, hazitembei, zina pua wala hazisikii harufu, hazioni.
Zina miguu hazitembei. Ndio. Zina macho hazioni.
Nakuta tu meweka damu ya Yesu.
Zina kinywa haziongei.
Yesu. Wengine kuna ile ibada wanafanya kwenda kupiga magoti. Nyie mmekwisha. Mmekwisha. Badilikeni sasa. Haleluya.
Amen.
Rejeni kwa Bwana.
Amen.
Rejeni msalabani.
Ndio.
Pate tumaini la milele.
Ndio.
Pate tumaini la uzima.
Waambie.
Maana pasipo huyu Yesu, pasipo huyu Yesu huwezi kupata uzima.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pasipo huyu Yesu huwezi kupata ondoleo la dhambi.
Ndio. Ndio.
Pasipo huyu Yesu huwezi kupata badiliko.
Ndio. Ndio.
Pasipo huyu Yesu, nikwambie, nikwambie, akwambie, huwezi kuepuka kuzimu.
Haiwezekani. Waambie. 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 Ndio.
Huwezi kuepuka kuzimu.
Huwezi.
Toa michango sana.
Ndio.
Toa michango sana.
Ndio.
Toa sadaka sana.
Waambie.
Kuzimu haiepukiki na sadaka.
Ndio.
Kuzimu haiepukiki na fungu lako la kumi, wala zaka zako, wala vipaimara, wala sijui komunyo, wala sijui ni nini.
Ndio. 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 Ndio.
Kuzimu ni toba, ni toba Kumpokea Yesu ndio mwenye kuleta ondoleo la dhambi ndani ya mtu, ndio kufanya badiliko ndani ya mtu, ndio kufanya badiliko ndani ya mtu.
Waambie. Ndio. Ya ukweli. Ndio. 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 Waambie.
Toa sana utoavyo, huwezi kuepuka kuzimu.
Ndio. Ndio.
Huwezi kuepuka kuzimu kwa mchango wako.
Wala dhambi.
Eti badiliko la dhambi, naokoka na dini yangu. Nipo kwenye kwanza, huwezi kuokoka Romani. Wewe, sisi tulikuwa wapi? Tuliongea kama wewe. Romani na uchafu ule uokoke tena.
Waambie. Waambie kweli kweli.
Kile ni kisu cha mnyama. Ameshakinoa kwa ajili ya kuwapeleka watu kuzimu. Moja lango la kuzimu, Katoliki.
Waambie. Ndio. Waambie.
Unajua wananisikia wenye dini yao. Nilikuwa huko. Haleluya.
Amen.
Moja ya lango cha kwanza wanaabudu sanamu.
Ndio. Ndio.
Wanaabudu sanamu.
Ndio.
Cha kwanza hicho.
Ndio.
Cha pili wamekataa maandiko.
Waambie.
Timotheo anasema Roho nena wazi wazi, nyakati za mwisho zitatokea roho Watadanganya watu tena na waaminio, tena na wanaomjua Yesu, tena na wanaomcha Bwana.
Ndio.
Wameyapinga maandiko eti ukitaka kuwa kiongozi usioe, askofu asioe. Biblia gani? Haleluya. Na akatuletea eti watawa wa kike tuwaite madada. Na lugha nzuri ambacho mliozoea masista. Haleluya. Ili walane huko. Eti anatumia ile mifumo ala atumika hekaruni hula hekaruni. Niwaambie, sio mbingu, ni mlango wa kuzimu. Na wenyewe mnasema mnaimba alisema tusali tusali rozari, wewe takufa, takufa uko na Jona tusali rozari nini na nini, mnajijua hilo. Mwingine akifa anasema.